Nikashtuka, nikamwambia una wazazi? Akasema ndio, na wazazi, isipokuwa baba yangu ametangulia mbele ya haki, yupo mama yangu peke yake. Nikamuuliza, umemjengea mama yako nyumba? Akasema hamna. Nikamuuliza mama yako yuko wapi? Akasema mama yuko kijijini. Nikaona huyu siwezi kuongea naye. Nikamwambia sasa, kama unaweza naomba uniitie mama yako niongee naye. Nikamuuliza he, mko wangapi? Akasema tuko wanne, wote ni watoto wa kiume. Mdogo wangu mimi anayenifuata yuko Canada, ni daktari bingwa wa mambo ya neuro. Nafikiri hizi fahamu haya. Daktari bingwa wa mambo ya neuro, lakini ninapokuambia maisha yake hatuchekani hata kidogo. Kwa nini? Yeye amekuwa mlevi wa kupindukia, na yeye hana hata uwanja wa kusingiziwa, na hajaoa. Bora mimi nimeoa na watoto watatu, mdogo wangu hajaoa. Akasema mdogo wako mwingine, akasema mdogo wangu mwingine amemaliza chuo kikuu cha Europe miaka 3 iliyopita, mpaka leo hajapata ajira. Lakini nimejaribu kumfungulia biashara, zile biashara zinakufa mpaka nimeamua kukata tamaa. Kwa hiyo nimemwacha tu anaendesha bodaboda. Mwingine akaambia mwingine yuko na mama kijijini. Yule hana hili wala lile, yuko tu pale kijijini. Akasema okay. Akasema sawa. Sasa mtu wa hivyo, kuna hospitali yoyote inaweza ikamtibu? Kuna hospitali yoyote inaweza ikagundua ugonjwa wake? Nafikiri haipo, sio? Haipo. Kwa hiyo nikamwambia naomba uniitie mama yako. Kweli mama yake akaitwa, akamleta. Nilipopata nafasi nikaenda hiyo Arusha nikaonana naye. Yule mama nilipomuuliza, nikamwambia, he mama, nini unakiona kwa watoto wako? Yule mama akaanza kulia. Nikamwambia, sijakuita ulie mama. Nimekuita tu kukuuliza nini unachoona kwa watoto wako. Akasema mwanangu, niruhusu kwanza nilie. Nikamwambia hapana. Kwa nini unalia? Akasema ninakufa hivi hivi sijaona mafanikio ya watoto wangu. Baba yao amekufa akaniachia watoto wakiwa wadogo sana. Nimehangaika nao mpaka wamefika hapa. Hii ndio ilikuwa furaha yangu, lakini imegeuka kuwa huzuni yangu. Nikamwambia taratibu mama, tuongee. Akasema naumia sana kwa sababu huyu mkubwa mtu ambaye ningetegemea sasa ana kazi nzuri mwanangu, anapokea mamilioni kwa mwezi, lakini hakuna cha maana anachokifanya kwenye maisha ya kwake. Kaambia nipe historia sasa, mume wako ilikuwaje akafariki na nini ambacho inawezekana wewe ulikikosea au ukoo ulikikosea? Akaambia ngoja nikae vizuri sasa nikwambie. Haya, niambie. Akaniambia mimi nimeolewa kwenye familia ambayo ilikuwa na vijana wengi wa kiume, kwa maana baba mkwe wangu alikuwa na wake zaidi ya watatu. Kwa hiyo na wote walio hao wanawake walizaa. Kwa hiyo ni familia ambayo ilikuwa na vijana wengi. Sema ni mume wangu peke yake ambaye nyota ya mafanikio yake iliwahi kuonekana. Ni mume wangu peke yake alikuwa na juhudi za kufanya kazi. Na kweli baada ya muda heshima ya ule ukoo ikaanza kurudi kupitia mume wangu, kwa sababu alijituma akaanza kuwekeza sana na tukafanikiwa kupata pesa. Mtoto wangu huyu mkubwa akiwa na umri wa miaka karibia 16, 17, siku moja mume wangu anajenga ghorofa eneo fulani, akaenda akaniaga asubuhi kabisa kwamba ninaenda kuangalia ile maendeleo ya ile ghorofa yanaendeleaje. Kwa hiyo naenda kuangalia mafundi. Akaniaga, ameamka mzima, ameniaga anaenda kuangalia mafundi wanaendeleaje. Akaenda akaangalia lile ghorofa. Baada ya muda anapotoka kwenye lile eneo la ghorofa lake ili akafanya majukumu mengine, anatembea umbali kidogo ili akapande akaendeshe gari lake aondoke, akaanguka pale pale, akafa pale pale.
Wamekaa siku ya kuanua matanga, neno likatamkwa. Yule mama aliyenyang'anywa kila kitu akasimama kwenye ukoo akasema hivi, niliolewa kwenye ukoo, nimekuja nimezaa watoto na hawa hapa wapo, ninatamka mume wangu kifo alichokufa, ninajua ni miongoni mwetu mmoja amehusika. Ninatamka kama mwanamke niliyoolewa na nikaja nikazaa kwenye ukoo. Leo ninatamka. Aliniambia alikuwa na nguo, alikuwa na kanga, akaiweka ile kanga chini akairuka, akasema ninatamka leo kwenye huu ukoo aliyehusika kuua mume wangu au kwenye huu ukoo hakuna atakaye miliki chochote kwenye maisha yake. Alichosahau ni kimoja, kwamba hata wale watoto ana watoto na yeye, na wale watoto ni ule ukoo aliotamkia hilo neno. Sifu Yesu Kristo. Akasahau kwamba neno lile halitawafunga wale wengine peke yake, litafunga na wale watoto wake. Hakuna atakayemiliki chochote. Maana yake lile neno limetamkwa na kwa watoto wake, na wao hawatamiliki. Na ndio maana tunatakiwa kuwa na maarifa mengi sana. Wengine huwa wanafikiri kwamba kuto kusoma ndiko kuto kufanikiwa, ndio mtu anaweza asifanikiwe. Siku hizi watu wanaweza wakasoma na wasifanikiwe. Yaani shetani kama anajua ametega neno lake kwenye eneo fulani kwenye familia, atahakikisha lile neno analilinda sana. Anaweza akawaacha mkasoma, anaweza akaacha mkafanya kazi, anaweza akaacha mkaoa na kuolewa, mkazaa na kuzaa, lakini kama kuna neno amelitamka atakuwa analilinda sana. Kwa hiyo angalia, hili neno halikuzuia hii familia kusoma, walisoma. Tumsifu Yesu Kristo. Halikuwazuia kusoma, walisoma. Halikuwazuia kupata kazi, walipata kazi, lakini liliwazuia kwenye eneo moja tu la umiliki. Kwenye maisha kuna watu ambao kwao kushika pesa sio shida, lakini zile pesa wanazoshikaga hazijawahi kuwaletea maendeleo kwenye mikono yao, na ni wengi sana. Lakini hela za outing zinaweza zisikose, hela za kufanya mambo ya puzipuzi huwa hazikosi, lakini hela za kufanya kitu cha maana au cha kiuwekezaji cha siku za usoni huwa hazipo. Kwa hiyo watu wa aina hiyo wako wengi sana, na hawajawahi kujigundua kwamba kuna spirit fulani inawasumbua. Yaani kwake mzunguko wake kwa pesa upo kabisa, ni mzuri, lakini hakuna cha maana anachokifanya. Lakini watu wanamuona anashika hela, na yeye anajiona anashika hela, lakini hizo hela hazizalishi chochote. Kwa nini? Ameruhusiwa kushika hela, lakini zile hela zimezuiliwa zisimpe matokeo ya aina yoyote. Kwa hiyo yeye anapoendelea kushika hela anaona it's okay, naweza nikafanya hili wala na lile na lile kesho, sawa, lakini hajui kuna eneo fulani amebana. Sasa huyu mama nikamwambia, ehe, baada ya hayo nini ulitamka? Akaniambia hicho ndicho nilichotamka. Kaambia sasa mama, watoto wako uliwafunga wewe. Hili neno lilitamkwa na kwenye Biblia lipo hilo. Tusome Wafalme wa Pili muone kilichotokea kwa Gehazi. Wafalme wa Pili ile sura ya 3. Nafikiri tunaweza tukapata picha kuanzia hapo. Wafalme wa Pili, kuna mtu alikuwa anaitwa Gehazi. Huyo Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Gehazi tunafahamu kwamba alikuwa mtumishi wa Elisha, na Gehazi alikuwa karibu sana na Elisha. Elisha kuna muujiza aliufanya, na ule muujiza aliofanya ulikuwa ni wa jemedari mmoja wa Shamu aliyekuwa anaitwa Naaman. Naaman alikuwa na ukoma, Pone, nenda kwa mtumishi wa Mungu anayeitwa Elisha. Kweli Naamani baada ya kwenda kwa Elisha, Elisha akamwambia nenda ujichovye mto Yordani mara 7 na ngozi yako itarudi kuwa kama ngozi ya mtoto mchanga. Naamani alitaka kusita kidogo, lakini baadaye akashauriwa, akaambiwa wewe nenda. Kweli Naamani akaenda. Baada ya kwenda akajichovya mara 7, mara ule ukoma ukatoweka kabisa. Sasa kama fadhila, Naamani ameshapona, kwa sababu yeye ni jemedari wa kijeshi, ameshapona, anataka arudishe fadhila kwa Elisha. Lakini ile fadhila ambayo Elisha alikuwa anarudishiwa, yeye hakuitaka. Sasa Gehazi akaona huyu mama kwa nini anakataa pesa zote hizi? Yaani it's like umemfanyia mtu kazi, amekuja kwambia asante kwa kazi njema uliyonifanyia. Sasa kama asante yangu nakupa milioni 1 hii hapa. Alafu wewe uikataa ile milioni 1. Alafu wewe una msaidizi wako. Sasa yule msaidizi wako aanze kukushangaa kwamba huyu mwamba anakataaje milioni 1 na maisha haya yalivyo magumu. Kwa hiyo ndicho kilichotokea kwa Gehazi. Elisha akakataa zile pesa, Gehazi akawa anazimezea mate. Kwa hiyo baada ya kukataa, Naamani akaondoka na zile pesa. Sasa Elisha baada ya kuwa amekaa kidogo, Naamani akatoka, Gehazi akatoka nyuma kumfuata yule jemedari, akaenda akamdanganya, akamwambia basi nabii amegairi, amesema tu lete hizo zawadi. Naamani akafurahi, akatoa zile zawadi. Baada ya kupewa hizo zawadi, Gehazi akaenda akapiga kimya. Amepiga kimya, kumbe Elisha kaishajua. Sikia neno alilotamka Elisha. Wafalme wa Pili sura ya 5 ile aya ya 25 asema, lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi neno linatamkwa, neno linatamkwa, basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Hebu sema milele. Kwa hiyo kila mtoto aliyekuwa anazaliwa kwenye hii familia alikuwa anazaliwa na ukoma, bila kujua huu ukoma umetoka wapi. Kumbe kuna neno lilitamkwa, naye akatoka usoni pale mwenye ukoma kama theluji. Kwa hiyo wakati huo huo Gehazi akapata ule ukoma, na hili ni laana ambayo ilitamkwa kwenye hii kizazi na kizazi. Ndio maana tuna neno milele. Kwa hiyo yeyote aliyekuwa anazaliwa kwenye ule ukoo wa Gehazi alikuwa anazaliwa na ukoma. Kwa nini? Kuna neno litamkwa. Na kila laana huwa ina maelekezo yake, na siku zote laana saa nyingine haikai kwenye kila eneo. Ndio maana unaweza kukuta kuna familia ambayo watoto wa kiume hawana shida kwenye hiyo familia, lakini watoto wa kike wana shida kwenye hiyo familia. Kwa nini? Unakuta ile laana iliyotamkwa kwenye hiyo familia ilielekezwa kwenye eneo la watoto wa kike. Yaani unakuta watoto wa kiume wa hiyo familia wanaoa na wanaishi na wake zao vizuri, lakini watoto wa kike wakiolewa hawaishi kwenye ndoa zao. Na unaweza ukakuta pia laana inatamkwa kwenye eneo la watoto wa kiume. Unaweza ukakuta watoto wa kiume kwenye hiyo familia wana shida sana, lakini watoto wa kike hawana shida sana. Kwa nini? Unaweza ukakuta hiyo laana imeelekezwa ikae tu kwenye eneo la uzao wa kiume, kwamba watoto wa kiume wa hiyo familia wawe na tabia ya aina hii. Kwa hiyo ile laana imejipachika tu kwenye eneo la watoto wa kiume, huko kwingine wako vizuri. Au inaweza ikapachikwa tu kwenye eneo la Eneo gani ambalo kuna mikwamo au mapichapicha? Kwa sababu wengine unaweza kukutana wametamkiwa eneo ambalo kwamba kila mkiolewa utaolewa na wanaume watakaokuwa wanatesa. Na kwa unakuta wa kwanza ameolewa kwenye ndoa ambayo ni mateso kama yote, au kwamba kila mwanamke utakayekuwa unamuoa hamtasetwa. Imeelekezwa tu kwenye eneo na ikakaa kwenye lile eneo, au saa ingine inaelekezwa tu kwenye eneo la uchumi, kwamba wafanye hata wawe na akili kiasi gani, lakini kwenye uchumi wasije wakawa imara hata siku moja. Kwa hiyo maana sasa huwa tunakutana na watu ambao anaweza akakushauri wewe ukaenda ukafanikiwa, lakini yule aliyekushauri maisha yake yako pale pale. Tuna watu ambao ni very smart, wana mipango mizuri, wana nidhamu ya pesa, wanasali, wanafanyaje, lakini kwenye eneo la uchumi ni kama kuna kitu kimewafunga. Kila anapotaka kuinuka na anarudishwa nyuma hatua zaidi ya 1000, anaanza tena upya. Kwa hiyo asipokuwa na macho ya rohoni pia kuangalia kwamba mbona kwenye hili eneo la uchumi kuna shida. Saa ingine wengine wanasema ni mapito tu, ni mapito tu na vitu gani? Mapito kwenye eneo hilo hilo. Tuangalie neno lingine lililotamkwa kwa wazee, kwa watoto wa mzee Eli, Samueli wa pili na Samueli wa kwanza nafikiri, ile Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27 mpaka 36. Samueli wa pili. Kuna kitu fulani pale pia kilitamkwa, kuna neno lilitamkwa pale. Samueli wa pili, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 2. Hawa watoto wa mzee Eli kuna kitu walikifanya. Sasa Mungu akakasirika. Ndiye nyie ndio wa kunifanyia hivi. Tunajua kwamba mzee Eli alikuwa ni kuhani wa Mungu, kuhani wa Mungu. Na by then ilikuwa kuhani is like kuwa mfalme. Sadaka zilikuwa zinapelekwa pale na watu mbalimbali. Sasa hawa watoto wa mzee Eli, Finehasi na mwenzake, wakawa hawana nidhamu na zile sadaka za watu walizokuwa wanazipeleka madhabahuni, wanazitumia ovyo ovyo. Mungu akakasirika, akamwonya Samueli, akamwonya mzee Eli kwamba zungumza na watoto wako, hichi wanachokifanya sikifurahii. Eli akazungumza na watoto wake, lakini hawakumsikia. Nini kilichofuatia? Mungu akamtuma mtu kwenda kwa Eli kumwambia tena. Ile Samueli wa kwanza mstari wa sura ya 2 aya 27 mpaka 36 tunasema, kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujiridhisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, siku walipokuwa katika sikumchagua yeye katika kabila za Israeli ili awe kuhani upande madhabahuni kwangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa bendera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnapiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu? Ukaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakuwa mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema hivi, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mali ya baba yako, hata nyumbani Kweli hamtafika umri wa uzee. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu, na atakuwa mtu wa kupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Na hii ndiyo ishara itakayokuwako, itakayowapata wana wako wawili, Hofni na Finehasi, watakufa wote wawili katika siku moja. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu, na katika nia yangu nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masiha wangu milele. Kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia, apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja, na kumwambia, tafadhali unitie katika kazi mojawapo ya ukuhani, nipate kula kipande kidogo cha mkate. Angalia hii laana ilitamkwa kwa watoto wa huu ukoo wa mzee Eli kwamba kuzaa mtazaa, kuolewa mtaolewa, lakini hamtakuwa na uzao ambao utafikisha umri wa uzee. Maana ni kwamba mtakuwa mkifika umri fulani wa kuelekea uzee mnakufa. Na zipo familia za aina hiyo ambapo hazina kabisa wazee, na zipo familia ambazo kila anayetaka kufanikiwa wanamuondoa. Yaani yeye anataka tu kutoboa, wanamnyamazisha. Ndio maana huko nyuma watu wengine walikuwa wanaogopa kujenga makwao, anaogopa kujenga alikozaliwa, anasema ukijenga tu atakumaliza, anajenga kwingine. Mpaka sasa hivi hiyo kasumba ipo baadhi ya maeneo. Laana huwa inaelekezwa mahali fulani. Kuna neno linaweza likatamkwa kwenye eneo na hilo neno likawa zuio. Sasa ndicho ambacho huyu Balaki alikuwa anakitafuta kutoka kwa Balaam, kwamba Balaam, ninaomba utamke laana juu ya wana wa Israeli. Kwa nini? Ni kwamba hakuna ukuu mwenye laana. Hakuna ukuu mwenye laana. Sasa niwape mfano wa kawaida, na huu mfano nataka niwaulize swali. Kuna watu wengi leo wanalia kwamba ni maskini, lakini huo umaskini wakati mwingine haujaja hivi hivi kwenye maisha yao, umeumbwa kwa maneno yao. Niwaulize swali, ni nani amezaliwa kwenye familia ambayo mama yake na baba yake kila walipokuwa wakimwona walikuwa wakimwambia, mwanangu, umezaliwa kwenye familia tajiri sana na wewe ni tajiri? Ni nani toka amezaliwa amesikia baba yake akimwambia kwamba sisi ni au baba yake na mama yake wakijiita kwamba sisi ni matajiri, sisi ni matajiri, sisi ni matajiri? Ni wangapi ambao baba yao na mama yao kila siku walikuwa wanatamka kwamba sisi ni matajiri? Ni nani ambaye amezaliwa kwenye familia ambayo kila siku mama yake na baba yake wanalia shida kwamba baba yake na mama yake wanamwambia kwamba mwanangu, soma kwa bidii, sisi hatuna kitu, sisi ni maskini sana? Wangapi? Sasa usitulaumu, usiilaumu serikali. Tumsifu Yesu Kristo. Mlishajitambulisha kama familia maskini, na hilo ni kosa ambalo wazazi wengi wanalifanya na watu wengi wanalifanya. Kumbuka, kila neno unalotamka kwenye maisha yako, hilo neno linaumba. Kuna kitu linakiumba hilo neno. Ndiyo maana wanaongoza kuisema vibaya pesa huwa ni maskini. Maskini ndio utasikia anasema pesa ni shetani. Sasa kama ni shetani unaitafuta nini? Yaani muda huo huo anakomaa atoboe kwenye maisha, lakini muda huo huo anaizungumzia pesa vibaya.
Niliyaona. Sasa angalia, kibibilia tukisema twende vizuri, mzazi ni madhabahu. Mzazi ni madhabahu. Sasa mnajua maana ya madhabahu? Si mnajua? Au tunajua kwa juu juu tu? Wengine huwa mnafikiri kwamba madhabahu ni hii. Ni kweli hii ni madhabahu, lakini mzazi ni madhabahu. Sasa moja ya kazi ya madhabahu ni nini? Kubariki na kulaani, kuumba na kubariki. Kwa hiyo mzazi kama ni madhabahu, neno lolote analotamka kwenye maisha ya mtoto analiumba. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwenye ulimwengu wa kimwili wewe ni maskini, na kwenye ulimwengu wa kiroho wewe ni maskini. Kwa nini? Utambulisho wako unasoma hivyo. Unakuta mtu anasema kwa kweli nanuka shida, anaumba shida. Seriously, unavuta hilo neno, yani unaliumba. Kuta mtu anasema na matatizo. Mimi kwenye maisha yangu kiukweli hauwezi ukanisikia nasema na matatizo. Kwa nini? Matatizo ni jambo ambalo halitatuliki. It's better ukatumia neno changamoto, kwamba na changamoto. Changamoto ni neno ambalo linatatulika, lakini tatizo ni jambo ambalo halitatuliki. Sasa unakuta unajirundikia tu matatizo, na matatizo mimi, na matatizo mimi, na matatizo mimi, napitia kwenye matatizo mimi. Unaumba. Halo? Uwe mwangalifu, ni aina ya maneno gani unayotamka kwenye maisha yako? Ni aina ya maneno gani unayowatamkia watoto wako? Yaani wanaweza wakawa na kila kitu, lakini neno lako likawazuia. Leo una mtoto wa kike kamekosea kidogo tu, nakwambia wewe kwa tabia hii mwanaume utakayemuoa atakuwa na kazi. Na kweli anaenda kumuoa na kazi. Kwa nini? Madhabahu imeumba. Msifu Yesu Kristo. Imeumba. Vile unavyojifikiria, vile unavyojiwazia, unaiumba. Kwa hiyo kuna mengine kwenye maisha, wakati mwingine shetani anachokifanya anatengeneza mazingira ya sisi wenyewe kujifunga. Yaani anakuwa pembeni, lakini anatengeneza mazingira ambayo wewe mwenyewe utahusika kujifunga. Anainua tu libaba au limama kwenye familia ambalo lenyewe kila wakati ni kutamka laana. Naogopa watu ambao ni malango kwenye familia kama wazazi. Mara nyingi hao Mungu anawatumia kama lango la kuleta baraka na shetani anawatumia kama lango la kuleta laana kwenye familia. Sasa anakupaka unakasirika kidogo tu, unaachilia laana zote. Na saa ingine kuna wengine ambao kuna mambo ambayo tumejitamkia au maneno ambayo tumejitamkia sasa hivi tulishasahau. Naogopa sana hata kujitamkia maneno magumu unapokuwa kwenye nyakati ngumu. Ukitoka lile ulilotamka ulipokuwa kwenye nyakati ngumu litaendelea kukufunga. Nasema ilikuwa hasira tu, ilikuwa hasira, lakini kuna kitu umeumba tayari na unasahau. Neno ni kama baraka. Neno linaweza likawa baraka kwenye familia na neno linaweza likawa zuio kwenye familia. Neno linaweza likasimama kama baraka, kwamba kila anayezaliwa kwenye hiyo familia anakutana na hilo neno la baraka. Na lingine kuna neno ambalo linaweza likatamkwa kwenye familia likasimama kama laana. Kila anayezaliwa kwenye familia anakutana na hilo laana, yaani anaingia kwenye mfumo. Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri wengine kwenye familia tunazotoka kuna maneno yameandikwa. Ndio maana ukienda kununua duka la dawa ukapewa dawa, mle ndani huwa kuna kikaratasi kinachoeleza matumizi ya ile dawa, limetengenezewa wapi na linafaa kutumikaje. Wengine Familia zetu kuna vikaratasi ambavyo huwa tunasoma. Nichukulie mfano Tanzania, sisi sote ni Watanzania, si ndio hivyo? Sisi sote. Nani anajua ama amewahi kusoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote? Nani? Lakini kila Mtanzania, hata kama mtu yeyote akija Tanzania, atatakiwa aishi kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Maanake akikiuka anafanya nini? Kwenye familia kuna maneno ambayo yametamkwa na kila anayezaliwa kwenye ile familia anaingia kwenye ule mfumo wa lile neno. Katiba ya familia yako, sheria zilizotungwa zilitungwa lini? Zilitungwa lini juu ya watoto wa kiume? Ndio maana kuna baadhi ya familia wanasema sisi kwetu watoto wa kiume huwa ni hivi, sisi kwetu watoto wa kike huwa ni hivi, sisi kwetu wanawake huwa ni hivi, sisi kwetu watoto wa kwanza wanaozaliwa huwa ni hivi. Yaani kuna neno, it's like kamfumo kwenye hilo eneo. Neno unalojiundia ni neno la aina gani? Neno ambalo familia yako imeumbiwa ni neno la aina gani? Tumwabudu Yesu wa Ekaristi. Basi tuimbe wimbo wa Ekaristi.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sala mbele ya Sakramenti Kuu. Ee Bwana Yesu Kristo, tunasadiki kuwa uko hapa mbele yetu kama Mungu kweli na mtu kweli. Tunainua mioyo yetu kwa moyo wako mtakatifu kukuabudu, kukusifu na kukushukuru. Kwa unyenyekevu tunaomba msamaha wa dhambi zetu zote na dhambi za watu wote. Pamoja nawe tunaomba kwa Mungu Baba kwa njia zote za moyo wako mtakatifu. Ee Bikira Maria Mbarikiwa, Mama wa Mungu na Mama wa Kanisa, utuombee. Mtakatifu Yosefu, utuombee. Mitume wa Yesu, nanyi mashahidi wote na watakatifu wa Afrika, mtuombee.
Yesu wa Ekaristi, tumekuja tena kukusikiliza, tumekuja tena kukushukuru, tumekuja tena kukuomba, tumekuja tena kuungana nawe, tumekuja tena kuchota nguvu zako, mamlaka yako, heshima yako na adhama yako. Yafichikayo machoni, imani huyaona. Imani yetu inaturuhusu kukuona, kuona mamlaka yako, uwepo wako, nguvu zako na enzi yako jioni hii. Tumejikusanya pamoja kama familia, kama mahujaji tunaokutegemea wewe. Jioni hii Yesu Ekaristi, kila mmoja ana nia yake, malengo yake, mapito yake, maombi yake na haja yake. Tunakuomba uongee na kila mmoja kwa lugha yake anayoweza kuelewa, kwa uelewa wake anaoweza kuelewa, kwa namna yake anayoweza kuelewa. Na jioni hii tunaomba ujitukuze, nguvu zako na mamlaka yako yasiyo na kipimo yaonekane na yathibitike. Mwana wa Maria, usikie shauku na maombi ya kila mmoja na kila nafsi iliyokubali na kupiga magoti mbele yako na kukusogelea, uibariki na kuimiminia baraka zako. Tumejikusanya mbele zako sio kama wakamilifu, lakini wadhaifu tunaohitaji kukamilishwa na huruma yako na neema yako na baraka yako. Utazame nia iliyotukusanya, mahangaiko yaliyotukusanya. Ni kweli inawezekana tunakutafuta nyakati ambazo tumebanwa na maisha. Ni udhaifu wetu na asili yetu ya ubinadamu inayotufanya pengine tusikushukuru nyakati ambapo mambo yanaenda vizuri, badala yake tukuhangaikie nyakati ambazo mambo yanaenda vibaya. Jioni hii tunaomba utusamehe madhaifu yetu na dhambi zetu. Msamehe kila mmoja kulingana na mazingira ya dhambi zake, udhaifu wake na nyakati zake. Utusikie tunapokuomba jioni ya leo, na ukubali kuyapokea maombi yetu haya tunayokutolea jioni Uyapokee na uyajibu kadiri ya mapenzi yako matukufu, ewe Mwana wa Maria. Tunaungana na umati wa malaika watakatifu wanaokuabudu na kukutukuza katika eneo hili wakati huu ambapo mamlaka yako umeyaweka kati yetu. Utusikie ewe Yesu wa Ekaristi, utuponye ewe Yesu wa Ekaristi, utubariki ewe Yesu wa Ekaristi, utupe mwanzo mpya ewe Yesu wa Ekaristi, utusikilize e Yesu wa Ekaristi, na utuonyeshe njia iliyo njema ewe Yesu wa Ekaristi. Basi ikiwa wengi tumekukosea sana, utazame imani ya mmoja wetu aliyeko mbele yako hapa, ambaye amekukamilisha na kukufurahisha, na kupitia huyo utubebe sisi wadhaifu tunaohitaji na kusubiria neema kama hiyo ya mtumishi wako uliyempa hiyo neema ya kukufurahisha na kukupenda. Tunapoenda kusali mbele ya Yesu wa Ekaristi, ujiweke wazi mbele ya Yesu wa Ekaristi. Umruhusu afanye anachotaka kufanya kwenye maisha yako. Umruhusu akutengeneze anavyotaka yeye na sio kama unavyotaka wewe. Umruhusu azungumze katika hali ambayo moyo wako uko kwenye mvurugiko mwingi wa kimawazo. Umruhusu Yesu wa Ekaristi akuondolee hofu hiyo ambayo imetanda kwenye moyo wako, hayo matarajio yaliyopotea, huko kutengwa ulikotengwa, huko kuharibika ulikoharibika. Mruhusu Yesu Ekaristi jioni hii akutane na ombi lako, akutane na haja yako. Hii ni saa takatifu ambayo unaweza ukamwambia Yesu Ekaristi unachopitia, akakibeba kama mtoto wake na akakuonesha njia iliyo njema. Basi ufungue moyo wako, ufungue moyo wako, uwe tayari kupokea uponyaji, uwe tayari kupokea baraka, uwe tayari kupokea mwanzo mpya, uwe tayari kumsikiliza Yesu Ekaristi, uwe tayari kuwa vile unavyotaka. Changamoto yako, furaha yako, ushindi wako, watoto wako, ndoa yako, wito wako, mkabidhi Yesu Ekaristi jioni hii. Umejikatia tamaa kwa sababu ya umri, lakini kumbuka sala. Kubeba ujauzito katika umri ambao binadamu alikuwa ameshakata tamaa na amemtabiria kila neno alilokuwa ameona kwamba linafaa. Basi jioni hii ninaomba umimine moyo wako mbele ya altare hii takatifu ambayo Yesu Ekaristi yupo na anakuona. Ingia kwenye chumba chako cha ndani, isemeshe nafsi yako. Nafsi yako inakipitia nini? Inapitia nini nyakati hizi? Inakinzana na nini? Inaumia juu ya nini? Inafadhaika juu ya nini? Nafsi yako. Ikiwa nafsi yako imeinama sana, iambie nafsi yangu, inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena. Jipe matumaini mapya tena, jipe matumaini mapya tena, ipe nafsi yako matumaini mapya tena mbele ya Yesu Ekaristi. Jitamkie baraka, utulivu na amani. Basi tunaenda kusali mbele ya Yesu Ekaristi. Tunasali mbele zake kwa imani, kwa furaha, kwa nguvu na kwa kufungua mioyo yetu mbele yake. Fungua moyo wako jioni hii, Yesu Ekaristi akutane na wewe, akutane na wewe, akutane na wewe, akutane na wewe, akutane na maisha yako.
Akutane na ushindi wako, akutane na watoto wako, akutane na afya yako, akutane na hicho ambacho kinakutatiza katika mazingira fulani, akutane na wabaya wako huko waliko, akutane na wapinzani wako huko waliko, akutane na wanaokuchukia kokote walipo. Mruhusu Yesu wa Ekaristi akutane na hao wanaopanga mabaya juu yako, akutane na hao wanaotamka laana usiku na mchana juu yako, akutane na hao wanaopanga mauti juu yako, akutane na hao wanaopanga aibu juu yako, akutane na hao wanaopanga kukufilisi, akutane na hao waliojipanga kukucheka. Mruhusu Yesu wa Ekaristi akutane na hayo, akutane na kila kitu ambacho wewe kwa macho ya mwilini hukioni, lakini kinaendelea huko kwenye macho ya rohoni. Inawezekana Balaam amemuita, inawezekana Balak amemuita Balaam ili aharibu maisha yako, ili aharibu biashara yako, ili aharibu wito wako, ili aharibu watoto wako. Inawezekana Balak ametoa sadaka na kwa Balaam anasubiri familia yako iharibike. Lakini leo tamka neno kwamba hicho ambacho Balaam ataambiwa na Balak kitageuka kuwa baraka kwenye maisha yako. Haijalishi kitasemwa nyakati gani na mazingira gani na huyo Balak, lakini Balaam huyu Yesu wa Ekaristi ataingia kwenye kichwa cha Balaam na kinywa cha Balaam, atageuza kile ambacho Balaam alikuwa ameelekezwa kukitamka na Balak kama ni laana, Balaam atajikuta anatamka baraka. Mruhusu Yesu wa Ekaristi jioni ya leo atamke hicho ambacho kimefanyika. Inawezekana tumetamkiwa, tumelogwa na kina Balaam kazini. Balaam amemtafuta, ameloga baada ya kutafutwa na Balak. Kwenye biashara, jirani yako inawezekana ni Balak. Kwenye kazi, ndugu zako mmojawapo anaweza akawa Balak, yeye anatafuta laana ili usisogee, ili usiinuke. Inawezekana kuna Balak ameenda kutafuta Balaam ili awaroge watoto wako wa kiume na wa kike, ili aroge biashara yako, ili aroge malengo yako na wito wako. Jioni ya leo, mruhusu huyu Yesu wa Ekaristi mwenye nguvu za utukufu na ufufuko wake aintervene kama alivyowaokoa wana wa Israeli mikononi mwa mchawi Balaam, na jioni ya leo akuokoe mikononi mwa huyo Balaam, iwe yupo hai au hayupo hai. Yesu wa Ekaristi aingilie kati, atengue hicho ambacho kilitamkwa na Balaki na Balaam juu ya maisha yako. Basi tutasimama, tutasali mbele ya Yesu wa Ekaristi na kumshirikisha maisha yetu na mipango yetu. Ekaristi, usinichoke, nimekuja tena mbele yako. Nina haki za kuja mbele yako, sababu mimi ni mtoto wako, sababu mimi ni mfuasi wako. Nimekuja kuzungumza nawe jioni ya leo, nimekuja kukusikiliza katika hali yangu ya udhaifu, katika hali yangu ya dhambi, bado nina matumaini kwako, ewe Mfalme wa utukufu. Katika hali ya unyonge niliyo nao, ninaomba toba na msamaha. Nilipokukosea, nilipojikosea mwenyewe, nilipoikosea kanisa, ninaomba msamaha jioni ya leo. Mwana wa Maria, Mwana wa Maria, Mwana wa Maria, Mwana wa Maria, Mwana Ya leo, kama ulivyoniita ili nije kwako, unipumzishe, unipumzishe na mahangaiko na dhambi na mizigo mbalimbali niliyoibeba, mizigo ya dhambi iliyobebwa na wanafamilia wangu, iliyobebwa na watoto wangu, niliyoibeba mimi mwenyewe. Nimekuja unipumzishe, ewe mtukufu sana, e Yesu wa Ekaristi, e Yesu wa Ekaristi, ninaomba unisikie jioni ya leo na unipokee na usikie maombi yangu, na ninasimama mbele yako nikiwa nimebeba nafsi ya watoto wangu kwa majina yao na kwa umri wao na kwa kazi zao na kwa mazingira yao, nimewabeba. Unaponitazama jioni hii, watazame na watoto wangu. Unaponifungua jioni hii, wafungue na watoto wangu. Unaponibariki jioni hii, ubariki na watoto wangu. Jioni hii ninakutana nawe katika bustani hii takatifu, bustani ya Getsemani. Yesu wa Ekaristi, Yesu wa Ekaristi, ninasimama mbele zako kama kuhani wa maisha yangu, kuhani wa wito wangu, kuhani wa kila ninachofanya. Ee Yesu wa Ekaristi, ninasimama mbele zako katika ulimwengu wa kiroho jioni hii, ninapoingia kwenye mapambano, ninaomba jeshi la malaika kwa makundi yake, kwa uwezo wake, liungane pamoja nami katika kupambana na yule mwovu, nyoka wa kale, ibilisi mdanganyifu. Ee Yesu wa Ekaristi, basi uniruhusu nikueleze, nikuombe na nikwambie ninachopitia kwenye maisha ya kwangu. Wewe unaona nisichoona, unafika nisipofika, unazuia nisichozuia. Mwana wa Maria, basi uwe pamoja nami jioni ya leo. Ee Yesu wa Ekaristi, ninaomba msamaha kwa ajili ya maneno magumu niliyojitamkia mwenyewe wakati nikiwa na furaha, wakati nikiwa na huzuni, wakati nikiwa na wasiwasi, wakati nikiwa na hofu, wakati nikiwa na hasira. Ninaomba Zake akiwa anapita, atengeneze upya ukurasa wa maisha yako. Tamka uhai kwenye biashara, uhai kwenye jina lako, uhai kwa watoto wako. Umba maneno mapya, umba baraka, umba afya, umba afya, umba mwelekeo, umba matokeo, umba, kwa sababu mwanadamu ni muumbaji mshiriki. Unashiriki kuumba maisha yako. Hebu shiriki kuyaumba vizuri, shiriki kuyapa mwelekeo mzuri, shiriki kuyapa maisha yako neema, shiriki kuyapa maisha yako nguvu, shiriki kuyapa maisha yako utakatifu kwa kutamka, kwa kutamka, kwa kutamka, kwa kutamka, kwa kutamka, kwa kutamka. Ambao maneno yalikuwa yametufunga kwenye maisha, Yesu wa Ekaristi amefungua hayo maneno, amefungua hayo maneno, amefungua hizo laana zilizokuwa zimetufunga. Yesu wa Ekaristi amefungua na madhara yake, hata kama utayakumbuka utakuwa unayaona kwenye maisha yako, yasikupe shida. Ukurasa mpya wa maisha yako ufungue mbele ya Yesu wa Ekaristi. Kilichotokea ni sawa, kilichoonekana ni sawa, kubali ni sawa, lakini leo kubali kuanza ukurasa mpya, mpya kabisa, mpya kabisa, mpya kabisa, mpya kabisa. Sawa, kilitokea kilichotokea si okay. Historia yangu inanihukumu vibaya, is okay, lakini ananipa mwanzo mpya huyu Yesu wa Ekaristi, asiyetazama historia ya nyuma, anayeona moyo unaoanza upya, unaoanza hatua upya. It's okay. Uliwahi kufanya ulichofanya ni sawa, lakini leo kubaliana kwamba Yesu sawa, ibaki kuwa historia isiyoniumiza, lakini ninaanza upya leo. Akupe hiyo neema huyu Yesu wa Ekaristi, neema hiyo akupe, akupe hiyo neema, akupe hiyo neema, akupe hizo nguvu, akupe hizo nguvu huyu Yesu wa Ekaristi, huyu Yesu wa Ekaristi. Maneno ya kipepo yaliyokuwa yamefunga maisha yetu, yaliyokuwa yamefunga maisha yetu, mapepo yote yaliyokuwa yakisikilizia, yakiangalia maisha yetu, Yesu wa Ekaristi ameyafungua, ameyafungua, ameyafungua. Na maneno yote magumu yaliyotamkwa na watu walio hai na waliokufa, Yesu wa Ekaristi ayafute na usiyakumbuke kwenye maisha yako tena, ayafute kwa damu yako takatifu. Inawezekana ulitamkiwa neno na mtu ambaye leo ameondoka duniani, na kila wakati unalikumbuka hilo neno na linakupa shida. Yesu wa Ekaristi akupe neema na akupe mwanzo mpya wa kutokuishi kwenye hilo neno, akupe mwanzo mpya, akupe mwanzo mpya wa kuanza upya maisha ya kwako. Inawezekana aliyekukosea au uliyemkosea unatamani kukutana naye kumwomba msamaha, lakini haumuoni leo. It's okay. Mwambie Yesu Ekaristi, nimesamehe na nipe mwanzo mpya. Inawezekana ni neno la kuumiza ambalo umetembea nalo miaka na miaka. Ni kweli umesalitiwa, lakini utalia mpaka lini? Utaishi kwenye hicho kifungo cha kuhuzunika na kuumia mpaka lini? It's okay. Fungua kifua chako, moyo wako, Yesu Ekaristi aingie, aingie, aingie. Jipe mwanzo mpya leo, jipe mwanzo mpya leo, jipe mwanzo mpya leo kwa kujitamkia baraka, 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 baraka. Kuna watu tunapokea baraka. Hebu pokea hiyo baraka, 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 baraka iliyokuwa imezuiliwa na maneno uliyojitamkia na uliyotamkiwa. Baraka, baraka iliyokuwa imezuiliwa na maneno, baraka iliyokuwa imezuiliwa na laana uliyojitamkia au uliyotamkiwa na wachawi. Baraka, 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 baraka ya Yesu Ekaristi.
Hiyo baraka, ishike hiyo baraka uliyosubiri kwa miaka mingi, ishike hiyo baraka, hiyo baraka, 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 hiyo baraka ingie kwenye uzao, ingie kwenye kazi, ingie kwenye biashara, ingie kwa watoto, ingie kwenye ndoa. Baraka, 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 baraka ya kupata kazi, baraka, baraka, baraka ya kuinuka tena kwenye eneo la biashara, baraka, baraka ya kuthaminika tena, baraka, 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 baraka. Wote waliokuwa wanaishi chini ya kifungo cha laana, hizo laana zinaondoka, baraka inaingia. Baraka, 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 baraka. Vifungo vya laana vinakatika, inaingia baraka, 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 baraka. Ipokee hiyo baraka, ishike hiyo baraka, ishike hiyo baraka. Huo mwaka wa baraka ya Yesu Ekaristi, baraka ya Yesu Ekaristi, baraka ya Yesu Ekaristi, baraka ya Yesu Ekaristi, baraka, baraka, baraka inaingia kwenye biashara zetu, kwenye uzao wetu, kwenye afya zetu. Baraka, baraka. Mikosi inaondoka, mikosi inaondoka, mapepo ya mikosi yanaachia, yanaachia maisha yetu, yanaachia maisha yetu. Mikosi, mikosi, mikosi inaondoka, mikosi inaondoka, mikosi inaondoka. Roho za majuto zinaondoka, roho za majuto zinaondoka, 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 zinaondoka. Roho za majuto, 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 majuto yanaondoka, inaingia baraka, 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 baraka ya Yesu Ekaristi, baraka, baraka. Ifungulie mlango baraka ya Yesu Ekaristi ingie. Ifungulie mlango, ifungulie moyo, ifungue moyo, baraka ingie, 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 ingie baraka, ingie baraka. Mahali ulipotamkiwa laana tunatamka baraka. Ulipotamkiwa baraka, ulipotamkiwa laana tunatamka baraka, tunatamka baraka, tunatamka baraka. Ulipotamkiwa huzuni tunatamka furaha, tunatamka furaha. Ulipotamkiwa kuanguka tunatamka kuinuka. Inuka, inuka, inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena. Ulipotamkiwa udhaifu tunatamka nguvu, tunatamka nguvu, tunatamka nguvu, tunatamka nguvu. Ulipotamkiwa magonjwa, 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 tunatamka uzima, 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 uzima. Ulipotamkiwa mauti, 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 tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uzima. Ulipotamkiwa mauti na wachawi na waganga na watu mbalimbali usiowajua na roho chafu zote, ulipotamkiwa mauti ilipotamka, tunatamka baraka, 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 baraka ya Yesu Ekaristi, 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 baraka ya Yesu Ekaristi. Kuna mtu ana miaka mingi kwenye ndoa yake hajapata uzao. Ni neno la utasa lilitamkwa juu yake. Baraka ya Yesu Ekaristi sasa inafungua tumbo lako. Pokea hiyo baraka, ukumbatie mtoto, ukumbatie mtoto kwenye mikono yako. Watoto wasikike wakicheza na kufurahi kwenye nyumba yako, wasikike watoto wa kike na wa kiume, wasikike, wasikike, Tunaliondoa, tunatamka uzao wa baraka kwa nguvu za Yesu Ekaristi. Uzao, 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 uzao.
Umewajalia mkate wa mbinguni. Haleluya. Tuombe. Ee Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaishi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi
Makofi kwa Yesu Ekaristi. Hayo makofi hayajatosha kwa Yesu Ekaristi. Makofi kwa Yesu Ekaristi. Na waliokuwa wametutunzia maneno huko walikoyatunza hawajasikia. Makofi kwa Yesu Ekaristi. Makofi mengine tena kwa Yesu Ekaristi. Mwambie jirani yako usijitamkie tena laana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie ujitamkie baraka. Kwa nini tunasali mguu wa maneno? Neno linaishi. Tuko sawa sawa? Nafanya nini? Na linakuwa na uhai kabisa. Kwa hiyo usipoliondoa litaendelea kuwa na uhai na nguvu kwenye maisha ya kwako. Ndio maana unakutana na watu wanakuwa hili neno nalikumbuka mzee wangu marehemu baba yangu au mama yangu alikuwa akiniambia hili neno, maana yake bado lipo linaishi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo yale maneno mabaya lazima uyaue, yasiishi kwenye maisha ya kwako na biashara zako. Tuko sawa sawa? Na tunasali hivi kusudi wewe unapata kodi ukiwa peke yako mbele ya Yesu wa Ekaristi, wewe unasali. Tuko sawa sawa? Sio siku zote unaweza ukawa unalalamika unafanyaje hivyo. Kesho tunaendelea. Wageni ambao wamefika leo kwa mara ya kwanza, tuwaone, tuwakaribisha kwa mikono yao juu kama wao waliofika leo kwa mara ya kwanza. Basi Mungu awabariki sana. Kesho tunaanza saa 11 kamili. Sasa na Jumamosi tumesema tutasali kwa ajili ya uzao wa kike na wa kiume. Kwa hiyo tutakuwa tunatamka neno ambalo hatatokea wa kulivunja hilo neno. Unaweka ulinzi. Wakitaka kuroga wanasema hakuna neno la baraka lilitamkwa kwao, so unaweza usifanye chochote kwao. Kwa sawa sawa, eh? Na siku hiyo tutaachilia pia na sadaka ya uzao wa kike na wa kiume. Kwa hiyo hatutaiweka pamoja, lakini tunapoendelea tutatoa hayo maelekezo. Basi kesho ni siku muhimu sana, tutakuwa tunadili na roho ya mauti na uharibifu. Ni spiriti ambayo inafanya kazi kwa akili sana. Unaweza kuwa unapitia mapito, kumbe unapitia kwenye uharibifu bila kujua. Kwa hiyo tutaanza kesho kumchokonoa huyo aliyekaa huko. Kwa hivyo tujitahidi kuwepo. Kwa sawa sawa, eh? Tualike na ndugu zetu na majirani zetu. Kwa wale ambao hamjapata kile kitabu cha kumwombea mzaliwa wa kwanza na kuombea biashara na kazi, na shauri ukipate hapo. Usipopata itakuwa ni changamoto sana kukipata wakati mwingine. Isipeta, kama una uwezo unaweza ukanunua, kama una watoto wengi kila mmoja ukamnunulia cha kwako. Kiko kwenye kontena la vitabu pale. Nafikiri kinauzwa kama shilingi 4,000. Kwa pita pale, chukulie nakala zako 10, 5 kwa ajili ya akiba yako. Ni kwamba ukichukua kimoja unaweza ukanyang'anywa. Mtu mwingine akija akakipenda, huwa anapata hayo malalamiko, lakini nashindwa tena sasa namna ya kuwatumia. Mungu awabariki sana. Tukutane kesho saa 11 jioni, na huko mnakoenda mtembee na neno.